Anasema almas'alatu arrabi'atu, mas'ala ya nne, fadlu siyami shahri ramadhana, fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani, thawabu zake na ubora wake. Walhikmatu min mashru'iyyati saumihi, na ile hikma iliyopo katika kuwekwa sheria kuifunga funga hii. Kuna hikma gani mpaka Mwenyezi Mungu akatulazimishia kuifunga funga ya Ramadhani na ikawa ni katika nguzo za Uislamu? Kwa hivyo kwanza tuone fadhila zake, ili asije mtu akazembea akafanya uzembe akaiharibu funga yake. Kisha aone kuna hikma gani mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ibada hii. Fadhluhu, fadhila zake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema, man qama lailatal qadri, yoyote atakayesimama katika ule usiku wa Lailatul Qadri akapata kile qiyamul laili, sawa eh? Na qiyamul laili kinadhibitiwa baada ya swala ya Isha, kuanzia pale baada ya swala ya Isha mpaka kufika alfajiri. Swala ya usiku itakayoanza kuswaliwa pale inahesabika kuwa ni qiyamul laili. Tarawehe ile yaitwa qiyamul laili vile vile, na swala ya tahajjudi ya usiku yaitwa qiyamul laili vile vile. Almuhimu ni kisimamo cha usiku, pamoja na kwamba atakayeamka usiku kusimama bora zaidi kuliko atakayeanza mapema kisha akaenda akalala. Hilo halitakitoshi. Kila usiku ukiwa mkubwa, fadhila zinazidi kuwa kubwa, lakini wote wawili tayari wamepata nini? Wamepata qiyamul layl. Anasema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa iman juu ya hilo analolifanya, kutekeleza amri ya Mola wake, wahtisaban, na kutarajia malipo kwamba hapa mimi sitoki patupu biidhnillah, akamdhania Allah dhana nzuri kwamba ninalolifanya, wenzangu wamelala, mimi nimeamka kusimama, wengine wako barazani ya story, sisi tunaswali tarawehe, ihtisaban, kwa kutaraji malipo kilillahi, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Waman sama ramadhana, na yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaba, kwa imani na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa na yeye vile vile yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Kwa hii ni fadhila moja kubwa sana kwa wale ambao watajaliwa na kufikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kudiriki mwezi wa Ramadhani. Tayib, hii ni hadithi ya kwanza ambayo inaonyesha fadhila za kusimama Lailatul Qadr na kutarajia malipo, kadhalika fadhila za kufunga funga Ramadhani na kutarajia malipo. Qala wa anhu, yani wa an Abi Huraira vile vile, na kutoka kwa Abi Huraira anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mtume kasema, as-salawatul khamsu, zile swala tano hizi tunazoswali hizi, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa hadi Ijumaa, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani hii mpaka Ramadhani hii, vitu hivi mukaffiratun, ni vyenye kufuta lima bainahunna, kwa yale madhambi yaliyopo baina yake, madhambi uliyotenda Ramadhani hii mpaka Ramadhani hii. Hapa katikati kuna madhambi maalum yanapokutishwa, au baina ya swala ya dhuhuri mpaka swala ya alasiri. Ukiswali swala ya dhuhuri kwa jamaa, mna alasiri kwa jamaa, katikati hapa kuna dhambi maalum zinapukutika bure bure, kwa sababu tu umeipata sala kwa jamaa na kwa masharti yake, na swala imekulika vizuri. Na kadhalika Ijumaa hadi Ijumaa, anasema vinafuta lima bainahunna, kwa yale yaliyopo baina yake, ma au idha, kwa sharti ambalo idha sharti, idha ujtunibatil kabair, pindipo yatakapoepukwa madhambi makubwa, ndio utasamehewa yale madhambi yako madogo madogo. Na hapa pana tanbihi muhimu hapa. Hadithi zinazosema mtu atasamehewa madhambi yake yote yalitangulia ni yale madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa makubwa lazima mtu alete toba. Madhambi ya zinaa, madhambi ya ulevi, ya kula riba, kusengenya, madhambi makubwa makubwa lazima mtu alete tauba. Haitoshi kwamba swala hii na swala hii ipukutishe madhambi kama dhambi la zinaa. Oho, ofa hiyo. Aha. Dhambi ya zinaa ipitishiwe tauba. Kama kuna nchi za ambazo zinapiga mikwaju, akapigwa mtu fimbo 100 pale ambaye hajawahi kuoa au kuolewa.
Waliyadhu billah, na wale ambao washaingia ndani ya ndoa, Allah tuhifadhi, abwe mawe mpaka afe, mawe mpaka afe pale. Pamoja na kwamba mtu yupo katika nchi kama zetu hizi, anaweza akamkabili Mola wake, na hakuna hukumu za kisheria ambazo zinatekeleza haya. Hukumu zetu sisi zimebakia kwenye mambo ya mahakama za kadhi hizo, ndio mufti huyo anaambiwa wewe utahukumu kuhusu masala ya talaka hapa, na talaka ya mambo ya mirathi na mambo ya nini mwingine, eda, sio ndoa kama hivyo, manake mirathi sijui nini, haya ndio mambo hayo tu. Ndoa, talaka, mirathi, vitu kama hivyo. Lakini masala ya ahkamu za kisheria mwizi afanywaje hapa katika nchi zetu hakuna. Kwa hivyo yule ambaye ameteleza, binadamu hakuna mkamilifu, basi na amtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe dhambi zote, sharti utubie kikweli kweli, sharti utubie kikweli kweli. Anaweza mtu akalewa akafanya zinaa, asipitishiwe hiyo hukumu ya kisheria, akatubia kikweli kweli kwa kujuta na akang'oka katika dhambi, na Allah subhanahu wa ta'ala akamsamehe. Kwa hivyo hizi hadithi mbili zote, hadithi ya kwanza ya Abu Huraira ambayo inasema man qama lailatal qadri, yule atakayesimama usiku wa Lailatul Qadri imanan, kwa imani thabiti, wahtisaban, na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu, atasamehewa ma taqaddama min dhambi, yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Haya ni madhambi gani haya? Madhambi madogo madogo, sio makubwa. Makubwa sharti mtu alete toba mwenyewe. Wa man sama ramadhana, na atakayefunga mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa imani na kwa kutarajia malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Hiyo pia vile vile ni madhambi madogo madogo, na hadithi hii ndio imeweka wazi kabisa kwa sharti ili usamehewe hayo madhambi, idha ujtunibat alkabair, pindi yatakapoepukwa madhambi makubwa makubwa. Na Qur'ani imeashiria hivyo katika Suratu Nisa. Allah jalla jalaluhu anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, ikiwa mtajiepusha na yale madhambi makubwa makubwa mliyokatazwa, kama mtajiepusha nayo, nukaffir ankum sayiatikum, madogo madogo sisi tunafanyaje? Tunayafuta, tunayapukutisha kwa sababu kama hizo. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, na tutakuingizeni katika pepo. Ala, hiyo ni hadithi ya pili. Kisha akasema hadha ba'dhu ma warada, haya ni baadhi tu ya yale yaliyokuja fi fadli siyami shahri Ramadhana, katika kuonyesha fadhila za kufunga mwezi wa Ramadhani. Haya masala ni mapana sana, na kuna vitabu maalum vimeandikwa na maulama vyenye kuonyesha fadhila za kufunga, yani fadhila za mwezi wa Ramadhani. Ndio maana nasema hadha ba'dhu, haya tuliyoyaona hizi hadithi mbili hizi ni baadhi tu ma warada, katika vile vitu vilivyokuja fi fadhli, katika kuonyesha ubora siyami shahri Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhani, wa fadhailuhu kathiratun, na fadhila zake ni nyingi sana ambazo haziwezi kudhibitika. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah wahifadhi. Anasema huyu swali lake anauliza kwa mujibu ile tuliyosoma hapa leo kuhusiana na masala ya kwanza hijabu na mavazi ya mwanamke wa Kiislamu. Kuna baadhi ya mashaikh, nilisikia hii habari lakini sijaiona, nimesikia tu kwamba kuna baadhi ya mashaikh sio wamekaa pahala hivyo wanasema kwamba mwanamke ambaye hajaolewa ni haramu kuvaa niqabu. Na Ijumaa iliyopita juzi tulikuwa harusini pahala, nikasikia watu wazungumza vile vile, nasema kuna jamaa, kuna sehemu Pemba huko, sijui nimesahau sehemu gani, ni hivyo wanalelewa mabanati, akionekana amevaa mwanamke hijab huvuliwa na walimu wake wa chuoni hasa, wala sio kwamba watu wa kawaida tu, walimu wake hasa. Wewe hivi wanavaa watu wazima, ushaolewa wewe mpaka wavaa hivi wewe? Umma wa Kiislamu unasikitisha sana ikiwa inafika pahala baadhi ya watu wanaotegemewa katika jamii za Kiislamu ndo maustadhi wafikie kusema hivi kwamba watoto ambao hawajaolewa ndo wafanye hivyo.
Basi kheri ingesemwa wale ambao washaolewa, wana waume zao, wana pahala pa kushushia matamanio yao. Hivi vijana jike vijarijari hivi vidogo vidogo, si ndivyo ambavyo vinashtua zaidi? Si tunafahamiana vizuri? Kijana jike kidogo kidogo ndo kwanza kinaanza kuchipukia, ndicho kinachoshitua zaidi. Ukitizama mashavu mazuri, ndo kwanza hamira imetiwa, naanza kuimuka, haijaanza kufifia kurudi chini. Haya, huyu kashaolewa miaka nenda miaka rudi, tena umri ushakwenda, mashavu yashaanza kushuka, kifua tena kandoro shakuja chini. Haya tena yuko basi, hawa ndio ilikuwa sema nyie tena tembeeni mtakavyo, kutakini mtu nyie, sio huyu. Tunafahamiana vizuri? Sasa hadithi za Mtume SAW sallam zaonyesha vipi walikuwa wanawake vigori wakidhibitiwa. Sawa eh? Kuna kitu walikuwa wanafanya katika majumba, kuna kitambaa maalum au pazia maalum wanawake hawa wari huwa wanaekewa, yani ile ruhusa ya kutoka toka ovyo mabanati huwa haipo katika zama za Mtume sallam, weko huko mpaka ukitazama hadithi iliyokuja kuonyesha ruhusa ya wanawake kwenda kuswali swala ya Idi, ikasema Rasulullah ameruhusu wanawake kwenda kuhudhuria swala ya Idi, ile khutba waipate, mpaka alhuyar wameruhusiwa wanawake wenye hedhi, mpaka wale wanawake vigori wameruhusiwa kutoka. Hii ni ishara yenye kuonyesha kwamba kinyume na hapo mlango umebanwa mkubwa. Kisha Allah anasema ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika, yasemaje? Ya ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, sio yudnina alayhinna min jalabibihin, waambie wake zako, watoto wako na wanawake wote waumini. Tuelewana vizuri? Humu jumla ya wanawake wote wanaingia. Tumefahamiana vizuri? Kwa hivyo kauli ya kusema kwamba mwanamke ambaye hajaolewa ni haramu kuvaa hijabu ni kauli ya makosa. Ni kauli ya makosa. Ni kheri wangelisema wako baadhi ya wanavyuoni hawaoni ulazima kwa kuvaa hijabu, hiyo basi kheri wangesema hivyo. Lakini ukisema ni haramu, subhanallah, umefika katika daraja kubwa la sheria la kuharamisha kitu. Ushasema kwamba ni haramu kufanya, maki akifanya hivyo anapata dhambi, na wengine ndio hufanya hivyo alafu wakagombwa wakavuliwa kwa hivyo. Kwa hivyo kwa ufupi tutasema Allah waongoze wao pamoja na sisi, lakini fatwa hii ni fatwa ambayo hala haitakiwi kuelekewa wala kuzingatiwa. Mwanamke wa Kiislamu hufunikwa. Tena watoto wetu hawa twaanza kuwafundisha wakiwa ni wadogo sana namna ya kuvaa hijabu ili wasizoee, isije ikafika wakati kashakuwa mkubwa ashaona ule utamu wa dunia, unaanza kupambana naye hapo kumvisha hijabu, anakwambia hiyo baba utavaa wewe, mvalishe mama au mvalishe fulani, mimi sie. Kashazoea huko na mashoga zake huko hawafuniki na hivyo. Lakini ukimlea mapema vitoto vidogo vidogo chuoni vishachipuka chipuka tayari, vikawa vinavalishwa hijabu, vinafunika sura zao, automatically tunapata wepesi hata pale pa kutafuta wake. Umefahamu vizuri? Maustazi hao ndio wale wakitafuta wake, wanatafuta wake ambao anataka mke ambaye kanyoka. Mke alionyoka vipi na wewe ushaharamisha kufunika uso? Utampata wapi? Tuelewana vizuri? Wewe ushasema ni haramu kufunika uso, utampata wapi wewe sasa? Na unakuja unamuoa unamwambia funika uso, kwa moja sizoea hivi. Mmetufundisha sisi ni haramu. Kwa sizoei macho, naumia macho, akupa kile sababu. Ile ni kabu maana wakati mwingine na kama mtu hajazoea kwa ufupi yani tabu yani. Macho mara nakwambia inaingia kwenye macho, mara pumzi zinanipanda sijui nini, kila sababu anatoa. Lakini ukianza kumzoesha mapema bila shaka jambo linakuwa jepesi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.